Why do people think that when you're living a good life, you're probably doing something in return? Like, oh, you don't know what she's doing behind closed doors. No, I'm living a good life, period.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za sasa. Leo tunaangazia Aziad Nasenya ambapo wengi wanazidi tu kushuku mafanikio yake, lakini Aziad ni nani? Hajakosa la kusema kuhusiana na haya, lakini ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi. Lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Mwanadada ama mwanamitindo Aziad Nasenya amekuwa ni mwanadada ambaye anazidi kufanikiwa mara kwa mara. Licha ya yeye kuwa mtangazaji kwenye redio, yeye pia amepata magigs mengi na sio tu za hapa nchini Kenya na sio tu za hapa East Africa na sio tu za Afrika bali ni kama dunia mzima. Manake mara kwa mara utamuona, mara yuko Finland, mara yuko Marekani, mara yuko wapi
I don't like your attitude.
kwa kufanya tu biashara zake na pia kufanya kazi yake ya kumletea ama kumwingizia hela.
Maybe if we wait just a little bit longer, a puck will fall into my hand and I can give.
Sasa wengi wa mashabiki pale TikTok na pia kwenye YouTube na mitandao zingine kama Instagram, wengi wanazidi kushuku mafanikio yake. Wanasema kwamba huenda Aziad anatumia viungo vyake kwa mwili, huku akisema kwamba anatumia nyash ili kupata mafanikio, ili kupata fedha. Wengi wana maana kwamba labda yeye Aziad kazi yake labda ni kulala na wanaume huku akilipwa pesa mzuri, lakini Aziad amekuja mtandaoni na kusema kwamba si kwamba anawajibu hao wanaosema hivyo, lakini alikuwa tu anatoa maneno, alikuwa anatoa tu hisia kutoka moyoni mwake kwamba wengi wanaosema kwamba labda wanapoona mtu kwamba amefanikiwa na ni mdogo sana, wanasema kwamba labda anatumia nyashi. Alikuwa anasema kwamba si wao pia wanafaa watumie nyashi iwapo wanaona kwamba yeye anatumia nyashi ili kupata hela, ili kupata mafanikio, na sasa si wao pia wafanye vivyo hivyo. Sasa Aziad alikuwa anasema kwamba yeye mafanikio yake hayajakuja tu ghafla, bali ni mwanadada ambaye amepambana sana. Anasema kwamba wengi ambao wanazungumza maneno hayo ni wenye tu wamemjua wakati ambapo amejulikana, na sio wale ambao wamemjua tangu jadi, tangu akiwa katika maisha yake ya shule, akiwa primary, akiwa pale katika shule ya msingi, shule ya sekondari na pia akiwa kwenye chuo. Aziad anasema kwamba yeye alikuwa anafanya mambo ya kuigiza kuanzia akiwa utotoni. Alifanya mambo ya kuigiza akiwa shule ya msingi, akiwa shule ya upili, ambapo alianza kujulikana akiwa katika shule ya upili. Hata akiwa form 4 alikuwa anaruhusiwa na walimu kwenda kuigiza katika maeneo tofauti tofauti. Yani alikuwa ashaanza tayari kujulikana kwa mambo ya uigizaji. Aziad akiwa na umri wa miaka 19 ndipo alijulikana Kenya mzima, na sio tu Kenya mzima bali Afrika Mashariki nzima, baada ya kufanya a challenge ya wimbo wake Meja, ambapo alimshirikisha Femi One wimbo wa Utawezana. Sasa tunazidi kufuatilia habari hizi kiundani, lakini usiende mbali, maana tutazidi kukuletea habari hizi namna tu zinavyoendelea kutrend. Ni mwisho wa habari hizi kutoka ndani ya Kenado Media. Kumbuka Kenado Media ndio channel pekee nambari nchini kwa kuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.